3373. Wa fi hadithi, katika hadithi inayozungumzia takhallufi Ka'b bin Malik, kukosa kuhudhuria kwa Ka'b bin Malik katika jihadi vita vya Tabuk. Ka'b bin Malik ni mmoja katika masahaba wa Madina, Ansari, Khazraji, na katika washairi wakubwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na washairi wake wanamtetea. Kuna Ka'b bin Malik, Abdullah bin Rawaha, Anas bin Malik. Mwingine hodari katika kutunga mashairi anaposhindana na adui kumweleza aibu zake, mwingine kumbomoa katika nasaba, mwingine kumsifu sana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumdhalisha yeye. Hao wote masahaba na mashairi yao maarufu, Ka'b bin Malik katika Ansari, na vile vile Abdullah bin Rawaha, na vile vile Hassan bin Thabit. Hao wote ni mawashairi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inasaidia wakati huo katika mapambano baina, akitokea mmoja katika wale makafiri anatoa mashairi kwa kumkashifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi lazima atokee mmoja katika upande wa Bwana Mtume na anamtetea Bwana Mtume kwa mashairi. Kama ulivyoona leo siku hizi propaganda, huwezi kuingia katika vita mpaka wana watu maalum wanaeleza propaganda, na hakuna vita nilivyoona vina propaganda kuliko vita vya Irani na Amerika. Na ukisoma katika mtandao leo unasikia hivi, kesho unasikia hivi propaganda. Nimeona moja kakaa bwana mmoja kavaa joo ambaye ni Mwirani hiyo, sasa kaiko na kazi sijui mmeiona kaweka kwenye mfereji kama hivyo. Sasa akaja mtu mmoja kwanza akapita mzungu hata akafunguliwa, akaja mwingine akapita akafunguliwa, mwisho akaja sijui ndio sample pia kuona kwamba no pale pana nani pana nini Shia pale Mwirani, kakimbia moja kwa moja. Yaani propaganda zimekuwa nyingi mpaka ukweli haujulikani, mpaka watu wanahangaika, huyu ajifanye yeye kwa upande huu, ela kuhusu nini wewe? Na kuhusu nini kujifanya wewe upande wa Irani, upande wa sijui upande wa Amerika? Vita havina kheri bwana, wewe ni kusikitika tu. Wewe omba Allah Subhanahu wa Ta'ala viishe vita hivi. Vita vyote vina athari katika ulimwengu. Sio tayari vitu vishaanza kupanda bei. Utakuja wakati utakuja foleni ya petroli hapa haipatikani petroli mpaka taabu sana. Wewe unashabikia tu, hakuna mtu anashabikia msiba. Sasa huyu Ka'b bin Malik alikuwa katika wale wanamhami Bwana Mtume kwa mashairi. Zamani sisi kule kwetu walikuwa watu wakishindana katika nyimbo, basi kweli atokea mtu mmoja anaitwa Manju. Manju ni mtu hodari kutunga mashairi hapo kwa hapo, basi anawaimba leo wa kabila jingine hapo hapo, alafu inapigwa ngoma, inapigwa inakuwa ndio nyimbo ya kuchezea ngoma. Kwa hiyo Bwana Mtume sasa akatumia katika vita vyake silaha nyingi. Kwa hiyo mshairi pia wewe unasema kwenda ilivyo ilivyo, watu sikonge hapa naunga mkono na hiyo. Sasa katika vita pia Bwana Mtume katumia Qur'ani pia kaitumia kama silaha, kaitumia vile vile. Ikishuka aya wanaingia hofu, hawezi kufanya kitu makafiri. Sasa Ka'b bin Malik katika washairi wazuri, na yeye na watu watatu wenzake. Palitokea kesi wakati wa vita vya Tabuki, Ka'b bin Malik na mwenzie Murara bin Rabia, wote ni Ansari, lakini huyu Murara bin Rabia aliwahi kushiriki katika vita vya Badr vile vile, na Hilal bin Umayya naye pia aliwahi kushiriki katika vita vya Badr. Ni watu wakubwa sana. Mtu akishiriki katika vita vya Badr anaitwa Badriyun. Akishiriki katika vita vya Badr Badriyun, kwa sababu ni ambaye, si ndio maana tunawatumia kwenye Albadiri, kwa sababu wana sifa ya ziada kuliko masahaba wengine na waliojenga sifa dhidi ya makafiri. Sasa huyu katika vita vya Tabuk hakwenda, na wenzake wengine hawakwenda katika vita vya Tabuk. Bwana Mtume akaenda paka akarejea. Sasa alipofika Akaulizwa wengine waliokuwa hakwenda wakatoa habari za uongo uongo, bwana Mtume akawaachia. Yeye kasema ukweli, kama bwana, sina sababu yote, mimi mwenyewe tumesema nitakwenda, basi tu hivi tu imenitokea sikuweza kushiriki katika vita. Akasema lamma madat 40 min al-50, yani ikawa bwana Mtume akatoa amri, huyu bwana apige pande, watu wamgomee, wasishirikiane naye. Kila mmoja, ukiangalia Madina watu wote ni Waislamu, utashirikiana nani sasa? Utakwenda kwa Yahudi? Hakuna la kusema, kila mmoja hakuna la kusema, uko peke yako kwa muda siku 50. Ninasema lamma madat 40 wal 50, zikapita siku 40 katika 50 hivi. Wastalbatha alwahyu, ukawa wahyi umechelewa kuwa na Mtume anaomba msamaha sasa asamehewe. Zamani kule kwetu tulikuwa tunasoma chuoni, kulikuwa anachaguliwa mwanafunzi mmoja anaitwa Raidi, kwenda kuwapeleza wanafunzi, nani aswali asubuhi, nani anasikiza nyimbo, nani anakwenda kuangalia TV huko. Masharti ya chuo, anachelewa kuja katika, yani nani halali hapa chuoni kwenye bweni. Sasa kuna walimu wanaolipa wanafanya kazi hiyo. Sasa wakatokea baadhi ya wanafunzi wakawa wanapata maslaha. Ikatokea mwanafunzi mmoja katika wanafunzi wa Kiganda, akawa naye anafanya kazi ya kupeleleza wenzake. Wakamjua jamaa, wanaambiana jamaa huyu. Sasa kule kuna meza kubwa, kila mmoja akishakwenda kupokea chakula chake na anakaa katika meza. Kwa hiyo kila wanafunzi wanakaa kwa mujibu wa maeneo yao. Wanafunzi wa Tanzania si wanaelewana lugha, wanafunzi wa Ivory Coast, wanafunzi wa Uganda. Sasa yeye maskini akaona wenzake wamekaa pale wamejipanga, na yeye akachukua chakula akaja aweke chakula hadi kuweka chakula, jamaa wote kuondoka, kuweka chakula ya meza, akaondoka wote, kila mtu na sahani yake kwenda kaa kando. Akaona kweli ndio haya kupigwa pande, naona sasa akagomewa, hakuna mtu akushirikiana naye. Na hapa hivi bwana Mtume akatoa amri, huyu madhali yeye kagomea kushiriki katika vita vya Tabuk kwa sababu ambazo hazieleweki, yeye na wenzake watatu, basi hao nao wapigwe pande. Ndio akasema ilipopita siku 40 katika zile 50, muda ule pande ilikuwa siku 50. Sema wastalbatha alwahyu, ukawa sasa wahyu umechelewa, umekaa kidogo kuja kwa bwana Mtume. Sasa na mimi nataka nisamehewe. Wa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yatini, tahamaki bwana Mtume akaja kwangu. Faqala, akasema inna Rasulullah, hapana, wa idha rasulu rasulillahi, unaona akasema wastalbatha alwahyu, wahyu ukachelewa. Wa idha rasulu rasulillah, mjumbe aliyotumwa na mjumbe wa Allah, yani mjumbe aliyotumwa na mtume, yani akasema maneno hayo, yatini, akaja kwangu. Faqala, akasema huyo mjumbe akasema, inna rasulullah, hakika mtume sallallahu alaihi wasallam, yaamuruka an ta'tazila imra'ataka, anakuamrisha ujitenge na mke wako, hata mkeo pia huna ruhusa kumsogea mkeo, huna ruhusa kumsogelea pia, anapigwa pande na watu wote. Fakultu, nikasema kuuliza, utalikuha am madha faal, nimwache nimpe talaka au nifanyeje? Mpaka waambiwe jitenge na mkeo, mkeo huna ruhusa kumkaribia. Qala bal itazilha, akaambiwa hapana, ukwambia muache, lakini jitenge naye, huna ruhusa kumsogelea, ni mkeo bado, kwa sababu talaka hiji kutoka amri ya mtu mwingine, talaka na wewe mwenyewe, lakini ukuambiwa muache, lakini huna ruhusa kumsogelea bado vile, kwa sababu huyu ni Muislamu, yuko katika kundi la Waislamu, na wewe umefanya jambo ambalo linapingana na Uislamu. Fala taqrabannaha, usimkaribie. Qala faqultu limraati, nikasema kumwambia mke wangu, ilhaqi biahliki, nenda kwa kwenu. Sasa hapa imekuja dhamiri hapa si talaka, kwa sababu hakunuia nenda kwenu. Kwa neno nenda kwenu inaweza kuwa talaka na nikawa nenda kwenu kama kawaida. Nimwambia nenda kwenu kajifungue, itakuwa talaka, si mpaka una nia. Sasa hapa ndio anaonyesha dalili kwamba aliposema kule mwanzo Almajd bin Taymiyyah rahmatullah alayhi, babu talaqi bilkinayati idha nawahu biha wa ghairi dhalik. Ndio hapa. Kwa hiyo inaweza kwa talaka ikiwa katia nia. Kwa hiyo talaka za kumfumbia fumbia mtu, mimi yule bwana sitaki kumuona hapa, asiingie nyumbani, asiingie. Vipi sasa? Si mkeo au akinuia kwamba sitaki aingie, maanake nishamwacha, lakini ikawa ni hasira tu, asije baadaye hasira zikisha atakuja, haja talaka mpaka anuie hivyo. Kwa hiyo ni mlango ambao kwamba wanamalizia haya tumezungumza, na huyu unamzungumzia ni Kaab bin Malik, ni sahaba wa Mtume, baadaye akasamehewa, ikashuka aya maalumu kusamehewa. Kapokea hadithi 80 Kaab bin Malik radhiallahu anhu. Fika mpaka hapa insha Allah taala, Allah tuwafikishe katika haya tuliyosema. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasahbihi wallahu a'lam.